Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amina. Sema tena amina. Akamuinukia ndugu yake akampiga kwa jiwe zito, akaanguka chini akafa. Umeuona moyo? Laiti kama Habili angejua kwamba kaka yake anamwazia kumwangamiza, asingeenda naye. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale ambao mnaweza mkala pamoja, mkacheka pamoja, mkafanya kazi pamoja, na nilishasema anayeweza kukupiga vita mara nyingi ni yule mnayefanya kazi ambazo zinafanana. Be careful. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ni chumba cha siri. Ninapoendelea kuzungumzia habari za moyo, endelea kutathmini. Na ndio maana wengine kwa kutunza chuki, kwa kutunza mawaa ndani ya moyo yao, wengine moyo ukizidiwa, yao unajikuta moyo unaanza kwenda haraka, pressure inakuwa. Wengine wanashambuliwa na pressure, wengine wanashambuliwa na mambo mbalimbali, magonjwa mbalimbali yanaanza kuwakumba, kwa sababu ndani ya moyo kuna vitu ambavyo wamevihifadhi. Haleluya, haleluya, haleluya. Unamwona mtu kabisa, unasema huyu mbona anazidi kuchoka, anafanya kazi gani? Unaona anafanya kazi rahisi, lakini kumbe ndani ya moyo kuna watu amewafunga. Babu yake sijui alifanya moja mitatu, alishamfunga ndani ya moyo. Mama yake sijui alifanya moja mitatu, amemfunga ndani ya moyo. Mume wake sijui alifanya moja mitatu, amemfunga ndani ya moyo. Lazima ataonekana mzee. Sema amen. Mwingine kabisa anawaza hata kulipiza kisasi. Leo Mungu anataka zungumze kwa habari ya moyo. Ukisoma kitabu kile cha Mithali, andika kitabu kile cha Mithali sura ile ya 4, sura ile ya 4 mstari ule wa 23, anasema linda sana moyo kuliko vitu, kuliko yote uyalindayo. Bwana Yesu sasa anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Unawezaje kuulinda moyo wako? Usiruhusu mambo mabaya kukaa ndani ya moyo wako. Usiruhusu vikao kuanza kukaliwa ndani ya moyo wako. Huyu sasa inatakiwa nimlipizie kisasi. Huyu sasa, huyu inatakiwa nimlipizie kisasi. Usiruhusu mambo mabaya kuyaweka ndani ya moyo. Na ndio maana Mungu anasema linda sana moyo.